Jack Wamboka ametimuliwa bungeni baada ya malalamishi yaliyowasilishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuhusiana na utendakazi wake. Mbunge huyo akituhumiwa kwa ukiukaji wa maandalizi katika uongozi wa shughuli za bunge, ikiwemo madai ya kuomba hongo na vilevile kuwadhulumu watumishi wa umma wanaofika mbele ya kamati hiyo. Faith Wangari anaripoti zaidi.
Shoka limemwangukia mwenyekiti wa kamati muhimu ya bunge inayoangazia matumizi ya fedha katika taasisi za elimu za umma, Jack Wamboka, baada ya madai ya rushwa kuibuliwa dhidi yake.
In order to safeguard public trust in the work of the Public Investments Committee or Governance and Education during the pendency of the inquiry, I'm further persuaded to suspend the Honorable Jack Wanami Wamboka, MP, from chairing the Public Investments Committee on Governance and Education.
Ni malalamishi yaliyowasilishwa bungeni na Tume ya Uwiano na Utengano wa Kitaifa NCIC yakidai kuwa kuna utovu wa nidhamu ndani ya kamati yenye ushawishi mkubwa. Malalamiko hayo yaliwasilishwa rasmi na Daktari Samuel Kobia, mwenyekiti wa NCIC anayeondoka, kupitia barua ya spika wa bunge la kitaifa tarehe 23 Julai mwaka 2025. Barua hiyo inaeleza kuwepo kwa mtindo wa uhasama na vitisho dhidi ya maafisa wa NCIC wakati wa vikao vya kamati vilivyokuwa vikichunguza ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Zaidi ya hayo, tume hiyo inadai kuwa ina taarifa za kuaminika kwa mwenyekiti huyo alidai rushwa kwa sharti ya kutoa nafasi ya kusikizwa au kupendelea maamuzi.
The NCIC has credible concern regarding allegations that the chairperson has demanded inducements as a precondition to grant audience or favorable consideration during committee proceedings.
Licha ya uzito wa madai hayo, malalamiko hayo yanadaiwa kutoshughulikiwa kwa muda wa miezi 9 tangu yawasilishwe kwa spika mwezi Julai 2025. Suala hilo lilifufuliwa baada ya ufuatiliaji wa mbunge wa Homa Bay mjini George Peter Kaluma Aprili 2026, hali iliyosababisha kuwasilishwa rasmi bungeni. Iwapo madai hayo yatathibitishwa, yatakuwa yanakiuka mifumo muhimu ya kisheria ikiwemo sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na uadilifu, sheria ya maadili ya maafisa wa umma pamoja na sheria mpya ya migongano ya maslahi.
Do not condemn all the members of that committee because the allegations are not against the entire committee. They are not against any other member of the committee other than the chairperson.
Naibu Spika tayari ametoa fursa ya maoni kutoka kwa wanakamati husika, hatua inayoweza kuwa mtihani mkubwa kwa uadilifu wa bunge. Faith Wangari, Runinga ya TV47.